Hii hapa historia fupi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Rwanda, Israel Mbonyi. Hii hapa ni Akiza TV. Israel Mbonyi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Rwanda ambaye alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1992. Israel Mbonyi alizaliwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini alikulia kule nchini Rwanda. Alizaliwa katika kijiji cha Minembwe Murenge kilichopo kusini mwa mji wa Bukavu kule Jamhuri ya Kati ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazazi wa Israel Mbonyi wanaishi kule nchini Rwanda, pia anaishi nao kule nchini Rwanda. Israel Mbonyi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ameweza kufanya vizuri, ambapo aliweza kutoa albamu yake ya kwanza mwaka 2014 na ilienda kwa jina la namba moja, ambayo albamu hiyo iliweza kubeba nyimbo takriban nane. Tangu mwaka 2014 Israel Mbonyi ameweza kufanya vizuri sana kuweza kutoa albamu nyingi sana. Pia mpaka sasa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili hapa Afrika Mashariki na Kati ameweza kufanya vizuri sana na hivi sasa na takriban nyimbo 56. Ameweza kufanya vizuri sana sana, nyimbo zake zimeweza kufanya vizuri sana na nyimbo zake amekuwa akizitoa kwa lugha takriban tatu. Lugha ya kwanza amekuwa akiimba Kiswahili, tukiona wimbo wako wa Ninasiri naye Yesu ambao umeweza kufanya vizuri sana. Pia kwa lugha ya Kiingereza amekuwa akiimba nyimbo za Kiingereza, pia akiimba kwa lugha ya asili, kwa lugha ya Kinyarwanda. Hizo ndizo takriban lugha tatu ambazo amekuwa akizitumia mtunzi huyu wa nyimbo za Injili Israel Mbonyi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Nyimbo zake zimekuwa zikipendwa sana sana sana. Pia zipo top 5 Swahili Gospel Songs za huyu mwimbaji Israel Mbonyi. Nyimbo tano za Kiswahili ambazo zimeweza kufanya vizuri sana za mwimbaji huyu Israel Mbonyi. Wimbo wa kwanza ni Nasiri naye Yesu ambao ni wimbo ambao umeweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye mtandao wako wa YouTube umeweza kuchukua takriban watazamaji milioni 64. Watazamaji milioni 64, yaani sasa na Tanzania nzima na zaidi kidogo wameweza kutazama wimbo wako huo katika mtandao wa YouTube ni Nasiri na Yesu, wimbo ambao umeweza kufanya vizuri sana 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 Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa Afrika Mashariki na Kati, kwa mfano nchi za Rwanda, Tanzania, hapa Kenya, Zambia, Zimbabwe, Sudani huko. Wimbo wake huu umeweza kufanya vizuri sana, kuweza kuchukua watazamaji wengi sana sana sana. Pia wimbo namba 2 wa Kiswahili wa mwimbaji huyu Israel Mbonyi ambao umeweza kufanya vizuri na kuweza kupata watazamaji wengi ni Nitaamini. Nitaamini ni wimbo huu pia na wenyewe umeweza kufanya vizuri sana katika mtandao wako yote. Pia wimbo mwingine ambao umeweza kufanya vizuri sana wa mwimbaji huyu Israel Mbonyi ni Sikiliza. Pia wimbo mwingine wa Kiswahili ambao umeweza kufanya vizuri sana namba 4 ni Amenisamehe. Pia nambari 5 wimbo ambao umeweza kufanya vizuri sana wa mwimbaji huyu wa gospel Israel Mbonyi ni Malengo Yangu. Pia tusogee tukiendelea kumangazia mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili hapa Afrika Mashariki na Kati ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, nyimbo zake zimependwa sana na watu wengi sana sana sana. Na hivi sasa ameshatua nchini Tanzania, na hapo jana alikuwa anazungumza na vyombo vya habari akiwa anazungumza na vyombo vya habari, hayupo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya festival, yani tamasha ambalo ni ibada ambayo inaenda kwa jina la Wakati wa Mungu ambayo inaandaliwa mara moja kwa mwaka. Huyu hapa ni Israel Mbonyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania kutoka kule nchini Rwanda, tayari ashatua nchini Tanzania, na alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari pia kuna maneno aliweza kusema kwamba anapenda sana kusikiza nyimbo za Rehema Simfukwe, ametaja wakina Zoravo, ametaja wakina Bella Kombo, ametaja kwa hii ya SS Worship, amemtaja Dr. Piana na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Amesema amekuwa akisikiza nyimbo zao na amekuwa akifurahia sana jinsi wanavyoimba Tanzania na nyimbo zao zimekuwa zikimbariki sana sana sana. Israel Mbonyi ni mwimbaji ambaye ameweza kufanya vizuri sana na kuweza kupata watazamaji wengi sana na wafuatiliaji wengi sana kufuatilia nyimbo zake. Kama nilivyokuambia, kwa mfano huu wimbo wako wa Nina Siri naye Yesu umeweza kufanya vizuri sana sana sana. Israel Mbonyi amekulia katika malezi ya kidini tangu akiwa mdogo. Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuimba, amekuwa akiimba akishiriki kuimba katika kwaya mbalimbali kule kanisani kwake, pia katika mji wa Rwanda. Israel Mbonyi alianza akiwa mdogo pia kwenye upande wa muziki, amefanya vizuri, anafanya vizuri sana utunzaji wake, utungaji wa muziki wake umekuwa ni mzuri sana. Pia tumeona akiweza kupokea tuzo mbalimbali. Pia wimbo wa Nina Siri na Yesu na alipokea tuzo kwa kuwa uliweza kufanya vizuri sana. Kwa amekulia Katika malezi ya kanisa na amekulia katika maisha ya kuimba muziki. Tumeona baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba, pia ameimba akiwa anapiga gitaa huku anapiga gitaa, anapiga pia kinanda, anajua na vyombo vingine vya muziki kama dramu. Yuko vizuri sana huyu ni Israel Mbonyi, kwa sasa yuko nchini Tanzania kuweza kwa ajili ya kushiriki tamasha ambalo limeweza kuandaliwa, linaandaliwa mara moja kwa mwaka. Ataweza kuungana na waimbaji hapa nchini Tanzania kama Rehema Simfukwe, wakina Bella Kombo, wakina Zoravo na waimbaji wengine. Hii hapa ni Akiza TV na hii hapa ndiyo historia fupi kuhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Afrika Mashariki na Kati ambaye amekuwa akifanya vizuri sana mwimbaji huyu Israel Mbonyi. Pia anakumbusha kama kwanza kujiunga na channel yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na comment ili kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakujia katika channel yetu ya Akiza TV. Asante sana.